Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyoelezwa na mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Tanzania, shindano hili lilikuwa ni mahususi kwa ajili ya walimu wanaofundisha somo la Kiingereza. Na kama tunavyofahamu wote kwamba ufundishaji wa somo la Kiingereza sasa unaanzia darasa la kwanza kwa shule zinazotumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia, na pia zile ambazo zinatumia mtaala lugha ya Kiingereza pia wanajifunza Kiswahili kuanzia darasa la kwanza. Kwa hiyo lugha zote mbili zinafundishwa kuanzia darasa la kwanza, na ni tamanio na lengo letu kwamba lugha hizi zifundishwe vizuri ili vijana wa Kitanzania waweze kumasta lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza. Na mbinu zinazotumika katika kufundisha masomo haya mawili sasa zinazingatia ujenzi wa umahiri katika kukuza stadi za kusikiliza, kuandika, kuongea na kusoma. Nafikiri tumeanza kuona mfano kupitia kile ambacho mwalimu mahiri amekifanya kupitia video hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara yako imejipanga na kuwa na mikakati ya kuimarisha mbinu za ufundishaji wa masomo haya mawili, na mbinu mojawapo ni kuanzisha mashindano kama haya ili tuweze kupata walimu mahiri ambao watarekodi video zao na video hizo zitatumika katika mafunzo ya walimu endelevu kazini, yaani MEWAKA. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nishukuru kwa namna ya pekee Benki ya Dunia kwa kufadhili shindano hili, lakini pia kutoa ushauri wa kitaalamu, na tuna hakika haya yote yanayofanyika yanaonyesha uhusiano mzuri uliopo kati ya Benki ya Dunia na wadau wengine wote wa maendeleo ambao wanaendelea kuunga mkono jitihada za kuwekeza katika sekta ya elimu. Aidha, kwa namna ya pekee napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yote kwa ujumla kwa kuendelea kuimarisha mahusiano mazuri na nchi mbalimbali na wadau wa maendeleo kiasi kwamba sasa tunaona mafanikio makubwa katika sekta ya elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote mliohudhuria siku ya leo, napenda kwa dhati sana niwapongeze walimu wote walioshiriki katika shindano hili katika hatua mbalimbali. Huenda wengine hawako hapa, lakini hata kama hukuweza kufika hapa siku ya leo, pokea maua yako huko uliko, ujue kwamba wewe ni katika wale machampion wa kwanza katika masuala ya kuboresha elimu na sasa katika ufundishaji wa lugha hizi mbili. Kama ambavyo alivyoeleza mkurugenzi wa TET, shindano hili litahusisha walimu kuandaa video kama ambavyo tulivyoona, na video hizo ambazo zitashinda zitapandishwa katika mfumo wa ufundishaji na ujifunzaji wa walimu, yaani Learning Management System, ambao unaendeshwa na taasisi yetu ya elimu Tanzania. Na tunawashukuru walimu ambao wameshiriki, na tumeona kwamba walimu hawa sasa wanaendelea kutumia TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji. Kama wote tunavyofahamu, maboresho ya mitaala pia yanahitaji matumizi ya TEHAMA. Tunachopeka TEHAMA katika ufundishaji wetu. Kwa hiyo ninawapongeza sana walimu hao ambao wameonyesha uwezo wa kutumia TEHAMA katika ufundishaji, na ninaomba sasa tuendelee kutumia TEHAMA ambalo ni jambo zuri, na kama wengi mtakuwa mmefuatilia jana na leo, wizara yetu ilikuwa inajadili na wadau mbalimbali namna ya kutengeneza mkakati wa matumizi ya kidijiti katika sekta ya elimu. Kwa hiyo tunakwenda katika mwelekeo ambao ni chanya, na tayari serikali yetu ilishawawezesha walimu kuwa na vishikwambi. Kwa maana hiyo mazingira wezeshi yameshawekwa kwa sisi kuendelea kutumia TEHAMA katika masuala yetu ya kielimu. Na tunafahamu wizara yetu imeendelea kusaini makubaliano mbalimbali na wadau Kwa kuweza kurahisisha matumizi ya TEHAMA kwa kupunguza au kuondoa kabisa kabisa gharama za intaneti endapo walimu watakuwa wanatumia majukwaa ya kitehama kama yale ya LMS. Kwa hiyo niwahamasishe walimu wenzangu, tayari hatuna gharama. Airtel tulisaini nao makubaliano kuondoa kabisa gharama endapo mwalimu ataweza kuingia kwenye ile LMS kwa ajili ya mafunzo. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi kwamba hatutakuwa na bando, utaingia kwenye LMS bila hata kuhitaji bando. Kwa hiyo tunawapongeza wadau mbalimbali, lakini hata nyinyi walimu ambao tayari mmeshaanza kutumia mfumo huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kwa kusema kuwa kupitia uongozi wako wizara itaendelea kusimamia na kuhakikisha kuwa mafunzo juu ya utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa yanawafikia walimu wote. Lakini pia zana mbalimbali za kujifunzia kwa ajili ya mafunzo endelevu kazini zinaandaliwa ikiwemo video za walimu hawa mahiri. Ni imani yetu kuwa video hizi zitakuwa chachu ya kuboresha ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi darasani. Tunasema hatumwachi mtu nyuma, na hata katika sekta ya elimu tunasema hakuna atakayeachwa nyuma. Wadau wote tuungane pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya matumizi ya TEHAMA katika elimu, lakini pia elimu, mafunzo ya walimu kazini ndiyo nguzo kuu kwa ajili ya kuimarisha mahiri za walimu ambao tunatarajia ndio watawezesha wanafunzi wetu kupata mahiri na maarifa mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi na washiriki wa hafla hii, nawashukuru sana kwa kunisikiliza na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.